Kuna complaints nimepokea kuhusu hawa watu wanafanya forex trading. There are very many people who have been scammed by forex traders who are fake, na pia kuna wale wanafanya genuine forex trading, lakini wengine wame create software. Nataka kutahadharisha watu ama kutuma onyo, warning. Kama unataka utajiri vijana, msidanganywe na hao watu wanafanya show off online au wako biashara ya kuwatapeli na kuwapull na maisha soft life, soft life, soft life. Mtu anaonyesha magari, madinga zingine zimepimpiwa, zimetengenezwa, wewe unaona umeangukia. Nataka kuwaonya forex traders, wale real hawa show off, na kuna wale ambao wanafanya real forex trading, lakini wengine wame create an app, an application ambayo una create account, una load pesa, wanachukua hiyo pesa na kuambia leo biashara ilikuwa mbaya, wanakuibia, wanaenda wanapiga dorime mziki kwa bao, wana show off zile drinks expensive expensive. Unafikiria kwamba wao wametrade wakatengeneza pesa kutoka kwa hiyo application yenye wanaingia online, wana trade na other traders across the world? Hapana, wengi wao ni watapeli, wengi wao ni watapeli. Nimepata complaints mingi sana, naomba mzitume. Kama umetapeliwa, piga ripoti polisi, patiwa OB namba, nitumie na evidence, na yule amekuibia pia utume picha yake, ndio tuweze kuanika hao watapeli, tupunguze hii wizi ya forex trading. Na pia naomba maafisa wa polisi DCI, ile kitengo ambayo inashughulikia na hii online crime za kuibia watu kwenye mtandao, kwa sababu wengi wanawapata kupitia kwenye mtandao na wengine wametapeliwa. Please make a formal report to the police station, na pia mimi munitumie hizo ujumbe, hizo evidence ukiwa na OB number 0707946783. Wengi ni wezi, wanawaibia, wanawadanganya ati wanafanya forex trading ambao ni online. Wame create application. Through this application they steal all your money. Mtu unadanganywa ati wekelee 300,000 yako tutakupatia 20 million, 10 million, kwa sababu na tamaa ya kuwa tajiri, wanachukua hiyo pesa yako kidogo, wanatajirika. Ndio maana umeona vijana siku hizi hawataka kufanya kazi. Na pia lifestyle audit ya hawa mavijana ambao wanasema ni forex traders na wako na magari kubwa kubwa, wengi wao wamenunuliwa hizo magari na wenye biashara. The real forex traders ambao wako na hizo applications zinafuruta, wakikuentice unaingia, wao wanavuruta hiyo pesa, hawataki kujionyesha, lakini wameweka vijana huko mbele ndio wanawadanganya. Au vijana ni msoto, hizo magari hata haziko, sio zao, hizo ni magari wamenunuliwa na hao the real forex traders wenye wanajua na wako na hizo application. Hizo application ndio wanatumia kuwaibia, lakini wao wenyewe wanafanya the real trading na hawatengenezi hiyo pesa mingi. So don't be cheated. Usitake utajiri yenye huja struggle kupata, vijana, madem na wazee na watu wazima wenye wameibiwa, kina mama mkidanganywa. Niko na complaints mingi sana hapa, wengi wao nimewaambia wapige ripoti polisi kwanza, ndio niweze kuzipost kwenye mtandao na kuanika au wezi wa forex traders. Na kama unataka kuripoti yote amekuibia ni 0707 again 946783. Ni hayo tu kwa leo. Be careful, usiibiwe na usinyang'anywe pesa yako ambayo umestruggle kutafuta.